Deo, kwa matokeo namna ambavyo tumeyapata na mazingira yalivyo katika kundi, matokeo ya jana, alama tatu za jana zinatoka katika nafasi gani?
Nafasi nzuri kiukweli. Kama tungefungwa, naamini kila mmoja labda asiseme tu, lakini kila mmoja angekuwa anazungumza moyoni mwake kwamba shughuli imeishia pale, kwa sababu umesare na Ethiopia, umeenda kufungwa na Guinea, bado una DR Congo home and away, bado una Guinea wao ambao labda walikufunga kule kwao, bado mazingira yangekuwa magumu kwa upande wetu. Lakini matokeo ya jana yamefufua imani kwa asilimia kubwa kwenye zile harakati za kufuzu AFCON ambayo inafanyika nchini Morocco mwaka unaofuata 2025. Kwa sababu sasa hivi tuna alama 4. Matarajio ambayo tunayo binafsi, hata mimi ninayo, ni kuzitafuta alama 6 katika michezo minne ambayo imesalia. Inawezekana kwa sababu katika michezo minne iliyosalia kimahesabu ukishinda yote ni alama 12. Lakini tunaangalia na mpinzani ambaye tunakutana naye. Mpinzani ambaye tunakutana naye tuna Guinea nyumbani, tuna Ethiopia ugenini. Na ukiangalia katika mazingira sasa hivi Ethiopia michezo yake miwili yote amecheza katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo matarajio hata ya mchezo wa marudiano atacheza hapa hapa kwa Mkapa. Tuna mchezo wa DR Congo nyumbani na ugenini. Tunafikiria zaidi kwamba mchezo wa ugenini unaweza kuwa mgumu kwa upande wa DR Congo, lakini nyumbani tukapambana tukapata alama 1. Alama 6 zinawezekana katika michezo minne ambayo imesalia. 12 alama zote zile kuzichukua ni kitu ambacho kinawezekana, lakini ni kigumu zaidi kuliko kupata alama 6. Kwa hiyo matokeo ya jana dhidi ya Guinea yamefufua imani kwa asilimia kubwa kuiwaza AFCON ya 2025, kwa sababu tuna alama chache sana ambazo tunazihitaji kufikisha alama 10 na kiuhalisia katika haya mashindano ambayo tunapambana nayo kila siku. Kwa timu ambazo zinafikishaga alama 10 zina uwezekano mkubwa sana wa kusogea raundi inayofuata.
Kwa sababu pia ya idadi pale, maana unacheza mechi 6.
Idadi pia, Mechi 6. Kwa hiyo tumebakiza michezo minne, tuna alama 4. Michezo minne na alama 12. Ukipata alama 6 una alama 4, katika alama 12 una alama 10. Unaenda hatua inayofuata ambayo itakuwa nzuri kwetu kwa upande wa kufuzu AFCON. Kwa hiyo alama za jana zimetufufua kwa asilimia kubwa. Na ile furaha sio kwamba tulifurahia tu ushindi, tulifurahia kwamba mbele yetu kuna mwanga. Tofauti na tungepata sare au kufungwa, tungekuwa tunahisi vitu vingi zaidi kuliko
TV3. TV3. Game on.